Tunakuja na kitu kinaitwa Vya Kale Dhahabu Festival, kama ambavyo bana yetu inajielezea. Vya Kale Dhahabu Festival, hili ni tamasha ambalo nakuja nalo mimi Mboni Masimba pamoja na kampuni yangu. Tamasha hili ni taarabu, lakini taarabu ile asilia. Ndio maana tukasema Vya Kale Dhahabu. Katika kusherehekea miaka 60 ya uhuru wetu Tanzania, tarehe 10 mwezi wa 12 2021, sisi tunakuja na Vya Kale Dhahabu Festival. Takuwa ni burudani ya kutosha, tutakuwa tuna mambo mengi. Kwa hiyo muendelee tu kutusikiliza na kutufollow kwenye akaunti zetu za Instagram. Vya Kale Dhahabu Festival itakuwa ni event ya kila mwaka, Mungu akitupa uhai, kila Disemba tukiwa tunaongeza mwaka mmoja wa uhuru wetu, basi na sisi tunakuja na vitu vyetu. Niko na mama zangu, tutakuwa tuna burudani ya kutosha sana. Siku hiyo kutakuwa kuna vitu vingi. Tutakuwa tunawaenzi wale wa kongwe wa muziki wa taarab, nikimzungumzia marehemu Issa Matona, Bi Kidude, Bi Shakira, Nasma Hamisi Kidogo, Leila Hatib na kipenzi changu Omari Kopa. Kwa hiyo imagine tu huu usiku nikikutajia tu tunawaenzi hao watu utakuwaje? Kwa hiyo naomba tu watu wote jamani, mjue kiingilio kitakuwa ni 50,000, chakula pamoja na vinywaji baridi. Kwa hiyo siku hiyo burudani zitakuwa za kutosha, vyakula, najua kuna vile vitu vyetu vya mwambao, supu ya pweza itakuwepo, urojo kidogo. Yaani sitaki kuwapa vitu vyote, lakini kutakuwa kuna mambo mazuri sana sana siku hiyo. Naomba tu niwaambie wanaume siku hiyo mavazi jamani, unajua tena mambo ya pwani sio tena unakuja kwenye taarabu umevaa koti jioni. Siku hiyo uvai koti, unavaa zako kanzu yake moja na kikoti chako, na hayo yote au msuli kidogo, yani mambo fulani laini laini, sio magumu. Na hayo yote jamani yanasimamiwa na Kanzu Land. Kwa hiyo naomba msikose sana. Na pia kwa wanawake siku hiyo ni mambo kama una lesi yako moja, unashona bubu lako, kiatu chako kirefu, na haya mambo yote pia kwa wale wanawake ambao watakuwa ndio waitikiaji siku hiyo yatakuwa yanasimamiwa na Munira Lace Fabric Store. Kwa hiyo utaona tu wadada wamevaa lesi nzuri, wamependeza. Kwa hiyo na wewe ukitaka kuja siku hiyo basi watafute siku hiyo bwana. Nitakuwa na mama yangu Malkia. Unajua huwezi kufanya shughuli kama ile. Malkia atatupa vitu vyake. Nyimbo yangu pendwa Ngwinji, yani kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitakuwa na Bi Hadija Omar Kopa, nitakuwa na mama yangu Bi Hafua, anakuambia mume anataka malezi, kwa hiyo siku hiyo mje. Nitakuwa na mama yangu Bi Patricia Hilal, mama hazeheki, yani ngari ngari, anaki heels hapo mwenyewe, sijui sikio itakuwaje. Bila kumsahau somo yangu Sabah Salum Muchacho, tutakuwa naye siku hiyo, leo ana udhuru. Kaka yangu Mzee Yusuf naye ana udhuru, lakini siku hiyo tutakuwa naye na mtaona matangazo. Na pia tutakuwa na Abdul Misambano, tutakuwa na Ali Star, tutakuwa na Hadija Yusuf. Kwa hiyo kutakuwa kuna burudani ya kutosha sana sana. Kwa hiyo naomba jamani tuwe pamoja kama ambavyo mmelipokea hili leo na kupeleka habari, basi na kwenye event na watarajia sana.
Nitakuwepo siku hiyo na tutakuwa na Mboni bega kwa bega na waimbaji wenzangu. Kwa hiyo siku hiyo mimi nitaimba nyimbo zangu zile za asili nilizotoka nazo kwetu Culture Musical Club. Ingawa na nyimbo yangu ya zamani Ngwinji ilikuwa huku, lakini nilipokuwa Zanzibar nilikuwa na Kadandie wa Hoi, Daktari Huizimi, zitakuwepo siku hiyo. Tutaburudisha, na mkitaka baadaye tutaweza kuwapiga piga na chapuo chapuo baadaye. Chapuo zitakuwepo kama kawaida. Kwa hiyo karibuni sana, nadhani siku hiyo itakuwa ni siku nzuri, siku adhimu, tunaonesha taarabu na ustaarabu wake. Nadhani watakaokuja watafurahi kuanzia mavazi, chakula na sisi waimbaji wenyewe tutakuwa tuko vizuri. Eti Ngwinji atambe, atambia kitu gani?
Atambie kitu gani? Eti naye ajigambe, ajigambe ana nini? Hata ajiremberembe, gwinji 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 amtake nani? Gwinji we usijitie kundini.
Kazi yako ufisadi, jeuri ngebe na nongwa, baraka ya ukaidi, ukali kama embe ngwangwa, vituko vya makusudi, si bure we umerogwa, badala ya soda baridi ama juisi ya chungwa, ushamba umekuzidi, andazi wanywi togwa.
Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhibu, umueleze afahamu kwamba napata tabu, hali yangu maghamumu, na maradhi yameniswibu. Ewe njiwa, ewe njiwa, kwa yule
wangu muhibu.
Msikose siku hiyo, itakuwa nzuri sana. Asanteni sana.